Najua hunioni kwa sasa, niko natoa kunde hizi za choroko humu ndani, nazitoa humu ndani kwa ajili ya kwenda kuzianika nje hapo. Unaweza kaona tayari kuna zingine nimeshatoa ziko hapo nje. Saizi ni majira ya saa 8 hivi, jua linapiga sawa sawa. Bahati nzuri leo jua limewaka zuri kweli kweli, ni kali na uhakika hizi zikikaa hapo kwa masaa kama mawili tu hivi, kwa sababu zishaanikwa tena jioni saa mpaka saa 10, saa 11 hivi, saa 10 tuseme, taanza kuzitwanga tena hizi nazo. Oh yeah. Yes. Mzigo ndo huu hapa. Naweza kaona zingine, na actually kuna kasauti fulani nikizitazama, kuna zinapopigwa jua zinatoka, zinapasuka, yani na zinaruka. Ukiangalia kwa makini unaweza kaona zinaruka hivi. Sasa hizi ni nyenzake zenyewe, naziweka hapa, ukaona naweka, alafu tutatandaza tu vizuri, alafu baadaye kwa jua lilivyo kali leo, masaa mawili tu au hata moja na nusu inatosha kabisa kuzikausha hizi vizuri, na hivyo kufanya sisi tuendelee kutwanga, tafuta chakula hapa. Yes, hizi ni korosho, not korosho. Kuchanganya majina. Watu wa Mtwara mnisamee, na watu wengine mnaolima korosho. Hizi ni choroko. Hizi ni choroko. Ma, bado zingine ziko ndani, inabidi nikazilete. Ibeseni liligere aliku, wacha kula kula. Kwa nini liche soko? Aha, ndre inga so somba taka. Ndre lira jinje somba shavi. So skere so then nshende ha. Ili siuma so sapi. Kwa hiyo hapa kwenda kuchukua beseni niliacha huku wakati ambapo mama alikuwa anapesa hizi zingine. Aha. Ili nikasombe, kaendelee kusomba choroko zingine. Yes. Somba choroko. Aha. Hapa zisombe zote, tazitie nje hapo, zipigwe jua la kutosha. Baada ya masaa mawili tu hivi, kwa jua lilivyo kali hili, masaa mawili matatu yanatosha. Unaweza kaona hizo hapo ya. Sasa hivi tumepata baraka ya mvua nzuri, japo ilitaka kuzidi na kusababisha tu hizi kunde zibaki huko shambani, lakini angalau tulipambana nazo mpaka zikaisha. Sasa hizi kumebaki kwa hizi kumebaki chache pia shambani kule chini. Alizeti sasa ndo imebaki nyingi alizeti. Yeah. Alizeti na yeye tunakaribia kuanza kuvuna, ni nyingi kweli kweli. Kwa hiyo masuala ya mafuta Ile sunflower oil. Sunflower oil tutakuwa tunakamua tu. Sunflower oil, mafuta ya alizeti hayo, ni kukamua tu chap. Yeah. Tupia kwanza hapo hizi, tutakuja kutandaza baadaye. Asante Mungu. Kakasha ruva mangi, bramba kakasha ruva mangi. Moni akawe kundaka mfwaka kakaba. Kawe kuna findo vyo mshahara. Ha? Ha ni watu. Atake ndresi kwa sasa. Sio sapyo. Sasa dunigi. Ngebirika naso duni. Ngebirika naso. Gimari so sapyo. Eyo. Lazima hizi nitapambana nazo. Ziishe zote. Zote. Niweze kuzitwanga zote hizi. Okay, hizi niweze kuzitwanga leo leo. Baadaye. Nisa huku kijijini bwana. Unakuwa una kazi kama 10 hivi kwa pamoja. Maana leo unakuwa unaendelea na kuchimba matuta huko mpakani. Kuna baadaye unakumbuka kuna vikunde vya kuanika. Baadaye unakumbuka hizi kazi ni nyingi. Lakini it's amazing. It's amazing and very satisfying, especially mvua zikiwa zinanyesha. Na Mungu akabariki tukavuna kama hivi. Basi mambo yanakuwa safi kabisa. Aha. Sasa hapo mambo ni safi. Nizitandaze tu sasa. Naona hizi zingine nimezisogeza upande huu. Upande huu wa huku ni mashariki, kwa sababu jua linazama upande wa magharibi kule. Kwa hiyo nyingi nitaziweka tu huku, sina sababu ya kusogeza kule kwa sababu kivuli kitawahi kufika kule. Huku ndio kitachelewa. Alafu kikifika kama kawaida saa 10 10 hivi zitakuwa zishapigwa jua la kutosha. Unaona? Hapo mpaka saa masaa mawili tu. Saa 10 na jua lenyewe litakuwa limeshapungua nguvu, nakuja kuzipiga hizi.
Yeah. Oh. Yes. Sasa mtazamaji wa Mapi African Channel, mambo yetu ya Kiafrika tunavyofanya. Usisite kusubscribe na kutuandikia comment hapo chini, maoni, maswali tuandikie hapo chini na sisi tutafanyia kazi. Asante sana. Bye bye. Wacha tukaendelee na kazi zingine. Kazi ni kipimo cha utu. We're proud. Shout out KC team, KC Global Links, mzee wa madungu. Mzee wangu anataka dungu moja kama Hilux hivi. Mtu akimwona KC mwambie nahitaji Hilux huku kijijini huku. Huku pia gari za chini sio mahali pake. Sasa hebu nifanyie mpango basi nipate ka Toyota Hilux hivi. Kakupigia kazi tu ile, au nikipata ya ile double cabin, ya double cabin. KC team, shout out to KC, na wakubali sana wanangu. Tunafanyaje sasa nipate hilo dungu moja la kazi, lakini double cabin ile, double cabin Toyota ilikuwa poa zaidi. Hilux ama I don't know, kama una Ford Raptor it's okay, japo maintenance hiyo itanipiga, lakini huku tunahitaji magari ya kazi, tunahitaji magari ya kazi. Kazi ni kipimo cha utu. Yaani pale kwa nyuma hivi kuwe na nafasi. Nikienda shambani kupandisha kunde kama hizi, badala ya kupandisha na bodaboda nashuka na dungu, naenda na dungu shambani kule chuma kunde. Tia mle. KC team, we proud. Kazi ni kipimo cha utu. Yeah. Bye bye.